Habari, mimi naitwa David Waruseke kutokea MFM Radio. Nipo hapa katika kanisa la FPCT Mwinlavia nikiwa na mchungaji Frank Barnaba wa Dar es Salaam, tukiwa tumehudhuria mkutano huu ambao basi mamia ya watu wameweza kuhudhuria hapa. Mtumishi wa Mungu Roshan Hicks kutokea Afrika Kusini ameendelea basi kuhubiri hapa. Hata wewe ambaye unatutazama, karibu, na ninatamani sana pia ungeshiriki.
Ya, kwa majina naitwa Okran Ayubu, ni mkazi wa mkoa wa Kigoma, lakini pia nipo wilaya ya Kasulu hapa na ninaabudu kanisa la FPCT Mwinlavia, na tunamshukuru Mungu kuanzia tarehe 26 pale tumeanza mkutano wetu wa Injili. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tumekuwa na wageni kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Afrika Kusini, wengine wametokea Dar es Salaam, wengine wametokea Tabora na wengine ni wageni waalikwa hapa hapa Kasulu wamefika kwenye mkutano huo. Kwa kweli mkutano umekuwa mkutano wa baraka sana. Tumemwona Mungu akifungua wagonjwa, watu wameokolewa, watu wamepitia miujiza mingi mingi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu amejidhihirisha kwa viwango vya ajabu. Kwa hiyo wewe unanitazama na unanisikiliza kipindi hiki, nichukue nafasi hii kukaribisha. Kwa kweli sisi kama vijana tumeona kabisa ni vizuri sana ukimtumikia Mungu kwa wakati wa ujana wako. Ni jambo la baraka sana. Tumeona wahubiri wengine ni vijana kama sisi. Mhubiri kutoka South Africa ni kijana kama sisi na anamtumikia Mungu kwa viwango vya utukufu. Kwa hiyo nikusihi hata unayenitazama kama ni kijana, baba, mama, unakaribishwa sana tumtumikie Mungu. Kumtumikia Mungu ziko faida nyingi sana. Mungu anajitukuza, Mungu anakuinua, anakubariki kwa viwango vya ajabu. Kwa hiyo usibeze Injili, karibu sana tumtumikie Mungu, utaona utamu wa kumtumikia Yesu. Kwa kweli wanaposema kwa Yesu kunalipa na chiki na baki, ni uhakika kabisa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukaribisha, karibu sana tumtumikie Mungu ili tujitwalie baraka nyingi. Tutafurahi duniani hapa, lakini zaidi tutaurithi ufalme wa mbingu. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kumtumikia Mungu, yaani najisikia furaha sana. Kwa hiyo unanitazama, unanisikiliza, karibu sana tumtumikie Mungu. Ni jambo la baraka, tukimjua Mungu tukamtumikia yeye, ziko baraka nyingi. Ninakushukuru kwa kunisikiliza. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Bwana asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi hiki. Ikiwa unafuatilia kupitia kipindi hiki, niko na dada hapa ambaye ni mrembo kama unavyomuona, hakika yuko ndani ya Yesu. Urembo huu unauona ni Yesu kamtengeneza. Tumekutana hapa mkoani Kigoma, wilaya ya Kasulu. Dada, habari yako?
Habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nimekuona upo mahali hapa. Je, unaweza kuniambia umekuja kwa ajili ya nini?
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Glory Ezekiel, ni mama ambaye nimeolewa na mume mmoja na watoto watano. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimetokea Tabora katika kanisa la TAG Savior, yani Assemblies of God. Tanzania Assemblies of God. Nimekuja hapa Kasulu kwa ajili ya mkutano ambao umeanza toka tarehe 26 mwezi wa 7. Tuko hapa kwa ajili ya kumtumikia Mungu njia ya uimbaji nikiwa na kikundi changu cha kwaya. Mimi kama mwenyekiti.
Wewe ni mwenyekiti, ndio wale mliokuwa mnacheza mpaka mkawa, yaani najisikia raha, mlikuwa mnacheza ndani ya Yesu, si ndio?
Ndio.
Umejifunza nini katika kongamano? Ni kongamano au ni mkutano?
Ni mkutano.
Ni mkutano wa Injili. Umejifunza nini? Maana kuna wahubiri mbalimbali nimewaona pale. Umejifunza nini juu ya mkutano huu?
Nimejifunza mambo mengi sana katika mkutano huu, ya kwamba tuishi maisha matakatifu ya kumtumikia Mungu ndipo tutafanikiwa katika maisha yetu.
Unamwambia nini huyu mtazamaji anayekuangalia kupitia kipindi hiki?
Namwambia mtazamaji anayenitazama sasa ya kwamba tumtumikie Mungu kwa njia ya uimbaji, kwa sababu utumishi wa Mungu una faida nyingi sana. Watu wengi wanainuliwa, watu wanakombolewa, watu wanapata faraja kupitia nyimbo za uimbaji, watu wanapona magonjwa, watu wanamjua Mungu, wanajifunza jinsi ya kuishi maisha ya kumjua Mungu.
Maisha ya Mungu. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona niko na mwenyekiti wa kwaya. Ni kwaya ama ni praise team?
Ni kwaya.
Ni kwaya ambaye amekwambia maneno haya kwamba kuna faida nyingi juu ya kumtumikia Mungu. Hata na yule kijana wa awali aliyetoka alizungumza maneno hayo hayo. Basi ni kuase wewe unayenitazama kupitia kipindi hiki, hebu acha Danganyika na dunia hii. Dunia hii inapita, bali Yesu hawezi kupita. Kwa hiyo usikose tena kufuatilia mambo mengine yanayoendelea. Tuwasikilize na washiriki wengine waliokuwepo katika mkutano huo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji, tupo tena katika mkutano ambao uliokuwa umekwisha siku ya leo. Niko na binti ambaye naye alikuwa anafanya huduma hiyo ya kutranslate akisaidia kidogo kuweza kujua. Binti, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unaweza ukamweleza mtazamaji kwamba jina lako ni nani?
Ndiyo, habari kila mmoja anayenitazama. Kwa majina naitwa Rafaela Ruta.
Na nimekuona hapa, unaweza ukatuambia kwamba uko hapa kwa ajili ya nini?
Ndiyo, nimehudhuria mkutano hapa Kasulu. Nilikuwepo hapa kwa ajili ya kukalimani, kufanya kazi ya kutafsiri.
Umejifunza nini juu ya watu wa mahali hapa?
Nimejifunza mambo mengi juu ya watu wa hapa Kasulu na nimebarikiwa na kila mmoja. Kitu cha muhimu nilichojifunza ni moyo wa utumishi na moyo wa unyenyekevu. Watu tuliowakuta mahali hapa, wachungaji, watumishi, washirika wa kawaida, kila mtu amekuwa kipekee sana kwa kumtumikia mwenzake kwa furaha, kwa amani, kwa upendo na kwa unyenyekevu kabisa. Hicho ndo kitu cha muhimu nilichojifunza hapa kuliko yote.
Unamwasa nini kijana anayetuangalia?
Kijana unayenitazama, unayetusikiliza, ninakusihi kwanza kwenye kila kitu kwenye maisha yako, zingatia sana uhusiano wako na Mungu, na uhusiano wako na Mungu unaanza pale tu unapomkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Kwa hiyo hata kama hujaokoka, hii ndo hatua yako ya kwanza na ni fursa yako kumpa Yesu maisha yako ili uweze kujihusianisha na Mungu.
Mungu akubariki Rafaela kwa ushirikiano wako. Basi nikuombe wewe unafuatilia usiache kufuatilia tena. Asante. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu mtazamaji wa kipindi hiki, nadhani ulikuwa pamoja nami toka mwanzo tulipoanza kipindi hiki mpaka siku ya leo tunahitimisha. Niko na mtumishi wa Mungu ambaye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanatuhudumia katika kongamano hili. Naomba tuweze kumsikiliza yeye ni nani na yuko hapa kwa ajili gani, maana naona watu wamekusanyika. Ndiyo mtumishi, Bwana Yesu apewe sifa.
Yeah, amen.
Ndiyo, unaweza ukamwambia mtazamaji anayetufuatilia kupitia kipindi hiki kwamba wewe ni nani na uko hapa kwa ajili gani?
Yeah, kwa majina yangu naitwa Justin Johnson Nyabaga, ni mwinjilisti na mwalimu wa neno la Mungu, ndiye mratibu wa mkutano uliokuwepo hapa Kasulu kuanzia tarehe 26 mpaka leo tarehe 30 tunapohitimisha.
Nilikuona katika mkutano ulikuwa ni mmoja wa wahudumu katika mkutano huu. Je, unamwelezea nini mtazamaji anayetufuatilia kupitia kipindi hiki? Mkutano ulikuwaje?
Yeah, tunamshukuru Mungu, tumekuwa na mkutano mzuri sana, mkutano ambao umekuwa na mahudhurio makubwa, mavuno makubwa na watu wamefunguliwa, wagonjwa wameponywa magonjwa yao. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri sana na ambao kwa kweli unamletea Mungu.
Unamwasa nini huyu mtazamaji au kijana anayekuangalia juu ya Yesu?
Ya, nachoweza kusema kwa yeyote anayeweza kututazama ni muhimu sana kuhakikisha habaki kama alivyokuwa. Maisha yake yanabadilishwa, anakuwa ameokoka na anaishi maisha matakatifu ambayo kwa hakika anampendeza Kristo.
Mungu akubariki mkurugenzi kwa ushirikiano wako. Hakika nimeona watu walivyobarikiwa juu ya mkutano huu.
To Pastor B.
Yeah. Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji wa kipindi hiki. Jina langu ni Barnaba Franki kutoka Dar es Salaam. Nipo hapa Kigoma Kasulu kwa ajili ya kongamano. Nipo na mtumishi ambaye aliyekuwa anatuhudumia katika kongamano hili. Hebu tuweze kusikia mawili matatu kutoka kwako. Hi, I'm Barnaba from Dar es Salaam.
Hi. Nice to meet you.
Yeah. Can you tell the person who looking at what the aim for you from South Africa to coming Tanzania, especially Kasulu Kigoma?
Well, a few months ago, the Lord had put Kasulu on my heart. I was speaking with another evangelist, Justin Nyabaga Johnson, and he said there is an opportunity in Kasulu to spread the gospel message. And the reason for me coming all the way from South Africa is for the lost, because Jesus went to seek and save the lost, and he would go after even one sheep. And so that is my job, to go after the lost sheep To preach the gospel message and to see people come to salvation.
I think you see the many people feel they are mad area. What did they learn from the people in Kasulu?
So from Kasulu, I've learned that honor is big and humility, and I feel like people here carry that really well.
Yeah. Yeah.
They love each other really, really well. And I have loved the vibrant culture and learning so much about the food. I've eaten food I've never eaten before, which has been amazing.
Wow.
And I've also learned a lot about with the people, because they are very giving and welcoming. And they are always saying karibu, which is wonderful because I feel welcome all the time.
Yeah.
So it has been a joy.
Okay. That's the first last question for you. I saw that the among of the speech of this conference, what they tell the person who looking us about Jesus?
Okay. Well, the person, I would want to tell you that Jesus is amazing and that without him, you cannot live your life. And without him, there is no salvation and there's no name under heaven by which we can be saved. And so if you are not knowing Jesus, I want you to come to Jesus, like the parable of the son who went away and he sinned against his father, but he came back home and his father received him with open arms. So if you are a person who have sinned and you've fallen short of the glory of God and you don't have a relationship with God, I want to encourage you to have one with him. He loves you. Jesus wants you to come home and he is waiting for you.
Thanks, but the person who looking us, they need to know.
My name is Rochelle Hicks and I am from South Africa and I live there with my family.
Yeah.
I have 3 children and 1 husband, and I am missing them, but I will be very sad to be leaving Kasulu.
Thanks and may God bless you. Amen. Ndugu mtazamaji, kama ulivyokwisha kumsikia dhumuni la yeye kuweza kutoka South Africa na kufika hapa Tanzania katika mkoa huu wa Kigoma Kasulu. Mambo yote ambayo unayoyaona ni kwa ajili hakika Mungu anaweza kumtumia. Mungu akubariki, usiache kufuatilia kipindi hiki. Asante.
Asante.